Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa majina ninaitwa Shukuru Francis, wengi wamezoea kuniita Big Boss. Mimi ni mtumishi wa Mungu, nimeokoka, ninampenda Yesu kwa sababu ninajua aliponitoa ni mbali sana mpaka kufikia siku ya leo. Kwa hiyo ninaweza kusema kana kwamba matendo makuu ya Mungu ambayo anayafanya katika maisha yangu yamenifanya mimi niendelee kumpenda na kumwamini siku baada ya siku, kwa sababu tulikotoka ni mbali na ambako tuko mahali kwa sasa hivi ni kwa neema ya Mungu na mapenzi ya Mungu. Nilitaka kushare na nini maneno mawili matatu siku ya leo ili tuweze kujadili na kuelewa jinsi gani Mungu anataka katika maisha yetu. Na kabla ya kuendelea, inabidi tuombe Mungu, tumshukuru Mungu kwa matendo makuu na maajabu ambayo anatenda katika maisha yetu, kwa sababu pumzi tulionayo ni pumzi ambayo tumepewa na Mungu. Tunapaswa kushukuru kila siku. Wapo ambao siku ya leo wamelazwa mahospitali, wengine wameitwa marehemu, wengine wanaonekana wanakosa hata nafasi ya kumshukuru Mungu. Lakini mimi na wewe mpendwa, tumepata nafasi siku ya leo ya kuweza kupumua, ya kuweza kuonekana kuwa na nguvu. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Acha tushukuru Mungu na tuseme asante kwa yale Mungu ambao anatutendea. Baba, katika jina la Yesu ninakwenda kusema asante na shukurani kwa ukuu na upendo wako wa ajabu ambao umeuonyesha katika maisha yetu. Baba, wapo wengi wametamani pumzi hii ambayo tunaendelea kuipumua kwa muda kama na huu, lakini Bwana hawakuweza kupata nafasi. Lakini si kwa mapenzi yao, bali wakati wao ulifika. Na sisi ambao tunapumua Bwana, si kwa mapenzi yetu, bali ni kwa neema yako Mungu uliye juu ya mambo yote. Wacha tuseme asante kwa ulinzi wako na pumzi ya bure. Bariki yule anayekwenda kunisikia muda kama na huu, asikie haya maneno machache ambayo tutakwenda kuongea kwa muda kama na huu, na yakwende kuzaa matunda ndani yake. Ninaomba hayo machache nikisema asante, amen. Sasa maneno mawili ambayo ninataka tuzungumze jioni ya leo. Ninataka kuzungumza kwa ajili ya kumuamini Mungu. Watu wengi hawajui siri iliyoko katika kumuamini Mungu. Watu wengi hawajui siri iliyoko katika kumtumaini Mungu na kumtegemea Mungu. Kwa sababu ukimtumaini Mungu katika kila jambo unalolifanya, Mungu atakwenda kulitenda. Lakini ukitia mashaka kwa Mungu kwamba unaomba na ukiwa na mashaka mbele za Mungu, mimi nakuhakikishia kana kwamba hautafanikiwa na hautafika katika malengo. Unaweza kuwa na hitaji lako, lakini ukiomba na mashaka hautafanikiwa. Ukiomba bila kuwa na imani ndani yako na kuamini kwamba huyu Mungu atakwenda kutenda, mimi nakuhakikishia hauwezi kufanikiwa. Mungu anahitaji yule mtu anayemuomba katika haki na kweli, katika imani. Ukimtumaini ya kusema kana kwamba ninaomba hili nikitumaini nikiwa na imani kwamba Mungu atakwenda kutenda katika maisha yangu. Ili ninaloliomba nina uhakika Mungu atakwenda kulijibu. Mimi nakuhakikishia kana kwamba Mungu atakujibu kwa sababu una imani. Biblia inasema kana kwamba hata ungelikuwa na imani ndogo kama mbegu ya haradali, yeye Bwana utakuwa na mamlaka ya kuhamisha hata milima. Imani ndogo tu. Yeye Bwana atakupa nguvu za kuhamisha milima kupitia imani ndogo ulionayo. Lakini watu wengi wanaomba wakiwa na mashaka, na ndiyo maana hawapati sababu ya kile wanachokiomba. Hawapati majibu ya kile wanachokiomba. Ninakusihi mpendwa unayenisikiliza muda kama na huu. Ninakusihi ndugu yangu, dada, kaka, mahitaji ulionayo, sababu ya kutokujibiwa ni wewe mwenyewe, kwa sababu hauamini, unaomba ukiwa na mashaka.
Hebu tusome katika kitabu cha Zaburi 121. 125 na mstari wake wa kwanza. Psalm 125 verse 1 mpaka verse yake ya pili ile. Tusome tusikie maneno ya Mungu yanasema nini. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki wakaa milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake. Amen. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki. Kila unachokifanya ukimtumaini Mungu na kuamini kwamba Mungu atakwenda kutenda, huwezi kutikisika, na Mungu atakwenda kukujibu kadiri ya yale unayoyaomba, kwa sababu umemtumaini Mungu. Jioni ya leo nakuambia kwamba weka matumaini yako mbele za Mungu. Jioni ya leo nataka nikushauri kana kwamba uweke matumaini mbele za Mungu. Usikate tamaa, usiombe kwa mashaka, usiwe na mashaka katika yale unayoyahitaji, usiwe na mashaka katika yale unayomlilia Mungu wako. Amini, omba ukiamini kwamba Mungu atakwenda kutenda kile unachokiomba. Kwa sababu ukimtumaini yeye, anakuambia utasimama kama mlima Sayuni ambao hautikisiki. Ukimtumaini Mungu, anasema kana kwamba utakuwa imara. Utakuwa imara. Ndivyo Bwana atakavyozunguka imaa yako. Mstari wa pili, kama mlima unavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyozunguka watu wake. Ukimwamini tu, ukitumaini Mungu, mimi nakuhakikishia kana kwamba malaika wa Mungu watakuwa wakizunguka katika himaya yako. Jeshi takatifu kutoka mbinguni litakuwa linazunguka katika anga zako. Mimi nakuhakikishia jioni ya leo, amini na utumaini Mungu. Wakati unaomba, weka matumaini, ondoa mashaka ndani yako. Wakati unaomba, amini kuwa na tumaini kana kwamba Bwana atakwenda kutenda. Kuwa na tumaini kwamba Bwana atakwenda kutenda. Na kuhakikishia jioni ya leo, wewe ambaye bado unaomba na mashaka mashaka, wewe ambaye unaomba haujui Mungu anakwenda kutenda nini katika maisha yako. Unaomba lakini huku ndani mwako uko na doubt, ndani mwako kuna shaka. Mungu anasema hapana. Ukimtumaini Mungu anasema atakufanya kuwa imara kama mlima Sayuni. Haleluya. Oh. Nasikia uwepo wa Mungu ndani yangu ukiniambia kana kwamba wewe unayenisikiliza umejawa mashaka. Wewe unayenisikiliza muda kama na huu umejawa na mashaka tele. Mahitaji umeyaomba kwa miaka lakini ujibiwi. Biashara yako inazorota kila siku kwa kuwa hujielewi, huna imani. Unafanya biashara ukiwa na mashaka, oh, Mungu atanibariki au hatonibariki. Umepata mchumba lakini una mashaka, huyu ndio mume au huyu ndio mke. Una mashaka ndani yako. Angalia usije ukazama kwa sababu ya mashaka yako. Mungu ananiambia nikwambie usizame kwa sababu ya mashaka yako. Mashaka yako yanaweza kusababisha ukazama, kwa sababu Mungu anataka mtu aliye na imani iliyojaa. Yeye Bwana hatakuacha kamwe. Ukimtumaini yeye, yuko tayari kukufanya imara kuliko unavyozani wewe. Ukimtumaini yeye Mungu yuko tayari kukufanya kuwa wa tofauti. Maandiko anasema yeye ni jana, leo na hata milele. Yeye anayeahidi na anatenda.
Yeye asiyedanganya ni Mungu tu. Lakini kinachosababisha wewe usipokee yale ambayo Mungu amekuandalia ni imani iliyoko ndani yako. Imani iliyoko ndani yako inakufanya wewe usipate mafanikio, usipate majibu ya maombi yako. Mwaomba vibaya, ndiyo maana mpati sababu ya kile mnachokiomba. Amini, Mungu atakwenda kutenda. Ni hayo machache nitaka kukuambia jioni ya leo, nikikwambia kana kwamba mtumaini Mungu katika mambo yote unayoyafanya, katika mahitaji yako. Omba ukiamini kana kwamba ninaloliomba litafanikiwa. Omba ukiamini kwamba unachokiomba kitakwenda kufanikiwa. Omba ukiamini kwamba kile unachokitenda kitakwenda kufanikiwa. Haleluya. Lakini ukiomba na mashaka hautafanikiwa. Ondoa mashaka katika mahitaji yako. Amini kwamba Mungu atatenda naye atakwenda kukutendea. Dada, kaka unanisikiliza, omba katika imani na wala usiyumbe yumbe. Omba katika imani na wala usitikiswe. Ni hayo machache nitaka nizungumze na wewe jioni ya leo. Mungu akubariki sana kwa kunisikiliza. Ninakuombea Bwana uliye juu ya mambo yote. Wewe ni Mungu uliyesema kana kwamba utakwenda kusimama na sisi katika nyakati zote. Lakini matendo yetu maovu yanatufanya tujitenge na wewe. Matendo yetu yasiyofaa yanatufanya tukae mbali na uso wako. Matendo yetu yanatufanya tujitenge na uso wako. Tunaomba vibaya, ndiyo maana tupati majibu ya yale tunaoyaomba. Yesu, tunakuomba huyu anayenisikiliza muda kama na huu, mjaze imani ndani yake. Yule anayenisikia, mama yule, dada yule, kaka yule ambaye ananisikia muda kama na huu, Yesu namuombea, endelea kumjaza imani, endelea kumjaza ujasiri, endelea kumjaza imani ili waamini maombi yao yatakwenda kujibiwa siku moja. Yesu, nakutumaini wewe, nikiamini kana kwamba utakwenda kumbariki mama yule, dada yule anayenisikiliza muda kama na yule. Asante Yesu, kwa sababu wewe ni Mungu wa baraka. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Lakini matendo yetu yanatufanya tujitenge na uso wako. Matendo yetu yanatufanya Bwana tujitenge na mahitaji yetu. Matendo yetu yanatufanya tusipate sababu, tusipate majibu ya yale tunayoyaomba mbele zako Yesu Kristo. Asante kwa sababu Bwana utakwenda kuwajibu. Asante kwa sababu utatufanya tukuamini. Asante kwa sababu utakwenda kujidhihirisha katika maisha yetu. Tunaomba hayo Bwana, tukiamini Yesu Kristo utakwenda kutenda, tukiamini Bwana wa mabwana utakwenda kutuonekania. Naomba hayo machache, lakini Bwana ni wewe utakayekwenda kutimiza. Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen.